Kuna watu ambao hawajui kupokea taarifa. Ukiwaeleza kitu leo hii ndio mwanzo wa masaibu yako. Ukifikiria kwamba watakupatia bega kwamba ukatulie kwenye lile bega, ukalale kwenye hilo bega lao. The moment unawaambia problem ulio nayo, hata simu hatapiga. Kama ulikuwa unapiga simu kupiga nao story, mnaongea, hawataweza kupiga simu kwa sababu umewaambia problem. Tuingie sasa kwenye ndoa. Ukipata mtu katika ndoa anakataa kukueleza mambo yake, hafunguki kwa sababu anajua udhaifu wako, kwa sababu utaanza kupaka, unataka kukimbia. Kwa wote waliokata tamaa kabisa maishani, singependa nishuhudie watu wanajinyonga kwenye karne ya sasa, na tunapatia mafunzo kama haya. Watu wanakunywa sumu ama depression na zinawaingia, watu wanapata mistuko ya moyo. Singependa kushuhudia, na ndio maana tunachemsha bongo. Jipe second chance, jipe second chance wewe mwenyewe, ndio jipe nafasi nyingine. Kuna wakati unaweza kupitia jambo na ukaona kama imefika mwisho. It is enough, enough is enough. But I'm here today to tell you, jipe nafasi ya pili, jipe fursa ya pili, give yourself a second chance. Na hauna nafasi nyingine ya kufanikiwa. Unaweza jiona vile. Jipe nafasi ya pili. Ukifikia katika hatua hii, unaweza kujifungia mlango wa mafanikio. Unaweza ukajifungia mlango wa mafanikio. Mbaya zaidi, unaweza kuwa unapitia hali hiyo na wakati huo huo watu wako wa karibu wanakuonyesha kuwa hauwezi kuinuka tena. Usisahau kuwa kuna wakati wengine wanakuwa katika nafasi ya kwamba hawatataka kupa a second chance. Wamekuchoka, ya? Wamekuangalia wakakuchoka. Ila wewe usinyime nafasi ya pili. Lakini wewe mbona unajichoka? Mbona usijipe nafasi ya pili wewe mtu binafsi? Hata kama inaonekana kwamba kuna giza. Naangalia kweli kuna giza. Unaweza kuwa unaangalia kwenye maisha yako kuna giza. Unaangalia kwenye ndoa yako hiyo, labda unaangalia kuna giza. Jipe nafasi ya pili. Unaangalia kwenye taaluma yako, kwenye wito wako kuna giza. Mbona usijipe nafasi ya pili? Kwenye biashara yako unaangalia kuna giza. Jipe nafasi ya pili. Bado unaweza kuinuka upya na kuanza tena. Kuna watu ambao wamefutwa kazi mara sio moja. Wamebisha milango haifunguliwi. Wao wanatengeneza leo milango, watu wataenda kubisha kule. Rafiki yangu mmoja alikuwa anakaa naye chini napiga story. Tumefanya kazi tofauti, tulikutana KBC miaka ile. Ndio tunasema KBC ni nyumbani kwetu. Kila wakati, hata jana nilikuwa namkumbusha Michael Were Muhusia. KBC ni nyumbani kwetu. Kutana kule KBC. Ya, amefanya kazi kushoto kulia kwenye maeneo tofauti, hata shirika la SuperSport na kadhalika na kadhalika, na wakati wote hata Radio France International na mashirika mengine amefanya kazi katika mashirika tofauti. Na wakati ambapo inakuja kuchujwa, anakuwa wa kwanza pia yeye kwenye kuwa kwenye listi kuchujwa. Hata kama unakaa siku moja napiga story. Kwani tutakuwa tunabisha milango kila wakati? Wacha tutengeneze milango watu wabishe tena pia nao kwenye milango yetu. Anapambana katika hatua yake ya kuweza kuinua shirika lake la mawasiliano. Sema Michael Muhusia Were, rafiki yangu. We are here to make a legacy to our generation. Kufukuzwa kazi sio mwisho wa kuishi. Ajira unaweza fukuzwa wakati wote, lakini unaweza amua kubuni kazi. Unaangalia chini, unajiuliza ni kipi ambacho nakifanya kwa wakati ambao niko. Ndio maana mimi husema kila wakati, nionyeshe rafiki yako, nitajua wewe ni nani. Ya, wale ambao mnazungumza, mna share, mnapiga mahesabu 1 2 3 4 10 na mnasonga mbele. Dunia imejaa watu ambao Walishawahi kuanguka na ikaonekana hawawezi kuinuka tena. Wako wengi sana hapa chini ya jua, kuna watu wengi sana walishaanguka kwenye ndoa, wanaona ndoa haina maana. Sasa wewe uko wewe hujaolewa, alafu unaenda kukaa na watu kama hao, watakwambia ndoa ni mbaya. By the way, unaingia kwa kichinjio. Wewe unajiweka kwa kichinjio, unajichinja mwenyewe kwa sababu wao walimess kwenye ndoa zao. Kuna watu walimess kwenye kazi zao, walikuwa walevi wakafutwa kazi, walikuwa ni sasa atakwambia kuajiriwa ni mbaya. Unapata experience wakati, na kuna watu wengine waliumbwa kuwa wataajiriwa, watakuwa chini ya watu fulani. Sio kila mtu ambaye anakuwa na ile big headed ama anakuwa na ile na uwezo wa kwanza ama IQ ya kwanza kusema kwamba iko hivi. Kuna wengine Mungu aliumba kuwa wasaidizi, na hivyo ndio wanafanya vizuri sana. Umewahi muona kwamba kuna coach na kuna msaidizi wa coach, ya? Na hapo ndipo anajifunza polepole akiendelea kukua. Kuna watu leo watu kwa sababu walikuwa model kwenda kutafuta watu watu wengine. Kuna wengine lazima watapitia process ya kufunzwa polepole hadi wanakapo kubuu na wanajipata wamefika kwenye viwango ambavyo vinahitajika. It is a process. It is a process. It can take 1 year, 2 years. It can take 10 years, 20 years. It can take even 50 years. Na unapata wanakuja, wanakuja, wanainuka. Nawe unaweza kuinuka tena. Unayo nafasi nyingine. Unayo nafasi. Mimi huwa makini sana. Nikutana na watu ambao labda kwa njia moja ama wamefanya ndoa takatifu, wameoana, wameishi kwenye maisha ya ndoa, alafu nakutana na mtu ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unapata mtu hajajaliwa kupata watoto. Ya, usianze kumsema when will you have children? That is your question ni mbaya sana. When will you have children? It's a question you should not ask as strangers or people maybe when you meet them, because they are couples. It is insensitive. You might mean well unaposema vile, wewe unamaanisha tu vizuri, but people, they go through infertility, they go through miscarriages, they go through difficult with conceiving. So each time that question pops up, it reminds them on their struggles. It reminds them of their struggles. If you see couples without children and you care so much about them having children, pray for them. Don't ask them questions, especially when you don't know when and how they are going through. It is rude and it is intrusive. Very rude and intrusive. People go through a lot. Usiulize watu maswali ukaona kama watu kama ni machizi hawaelewi. Unaweza kuuliza mtu maswali hata unaweza pata couples wengine they are like unapata mwingine anauliza mwingine, wengine wananunua magari, wewe kwani wewe ni wa namna gani? Wengine wanafanya kitu fulani. Oh, then unafikiri huyo mtu kwamba afikirii ama hajielewi, ama hajui kufikiria? Sasa unataka kujaribu kumfikirishia, yeah? Ni kama umembebea akili yake kwa bakuli, unatembea naye, unaweza kudecide unamserve saa ngapi. People wanafikiria. Hakuna mtu ambaye huwa afikirii. Sasa usijaribu kusema unataka kusaidia mwingine kufikiria, yeah? Alafu badala ya kumuelezea umsaidie, unamsengenya kuharibu zaidi. You make it like an idol. So wewe ambaye labda umepitia hali kama hiyo, jipe second chance. Wengine wanaweza kuwa wamekukatia tamaa. Wewe je, unajionaje? Kujiona kwenye kioo, unajichukulia aje? Uko sawa? Yeah? Basi jipatie nafasi ya pili. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.